Maisha yako kama vile afya, namba moja. Namba mbili, uchumi. Namba tatu, ndoa. Namba nne, elimu. Namba tano, kazi. Namba sita, ufugaji. Namba saba, kilimo. Namba nane, maono ulionayo. Namba sita, malengo ulionayo. Namba saba, amani ulionayo. Namba nane, kibali ulichonacho. Namba tisa, namba 10 na namba 11, sema cheo. Kila mtu si ana cheo chake hapa, si ndivyo? Si ndivyo? Kila mmoja ana nini? Ana cheo. Sikiliza kwa makini tu, utanielewa. Akasema jiwe la kichawi likikulalia, likilalia uchumi wako, madhara yake ni haya. Jiwe la kichawi likilalia uchumi wako, madhara yake ni haya. Dhara la kwanza litakalotokea ni kuto kufanikiwa, hata uwe na juhudi za namna gani. Narudia tena, jiwe la kichawi likilalia uchumi wako, hutafanikiwa hata uwe na juhudi za namna gani, hata ukatae kulala ufanye kazi usiku na mchana. Kama kuna jiwe limelalia eneo lako la fedha, ni bure. Namba mbili, haya ni madhara. Namba tatu ni madeni ambayo hayaishi kwenye mikono yako. Nilidokeza kidogo siku ile ya Jumapili, madeni yasiyofanyaje, yasiyoisha. Lakini pia akasema hasara zisizoisha, hasara, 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 hasara. Lakini pia akasema kila mradi unaouanzisha lazima ufe. Hilo linaitwa jiwe. Hebu sema jiwe. Sikiliza kwa makini. Jiwe ni kitendo cha imani ambacho adui zako wanaweza kukitumia kuyalalia maisha yako. Kila mtu anajua jiwe. Kwani mawe yana shida gani? Ukiyaona yana shida gani? Okay, tukirudi kijijini, si kuna mahali ambako jiwe kubwa lipo, ndipo watu wanakuja kuabudu miungu yao. Kwa nini inafanyika kwenye jiwe? Nisikilize kwa makini sana, kufunulie siri ambayo hujui. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yaone mawe tu, ona nini, ona nini. Maji yenyewe yanaweza kutumika kupeperusha ndugu zako nyumbani. Mto eti, mto. Unajua mto? Akikanyaga mtu akachota nyayo yako,